Dada, unanionaje hapa, nimependeza? Dada, niambie nimependeza. Dada, kuna kibwana nimepata. Kina hela hatari. Nataka niende huko kaonane naye.
Hivi mdogo wangu Mwana, hivi unajisikia kwa unachoongea au ni unaongea tu imradi maneno yanatoka mdomoni mwako?
Dada, na ushaanza.
Sio kwamba nimeanza, yaani wiki tote haijaisha nimetoka kuwafumania humu ndani. Leo hii tena wananiambia unaweza kuondoka kwa vibwana vyako. Hivi haujifikirii kwamba ni mwezi gani?
Bado dada, ushaanza saa zako, mimi naenda.
Unajua mdogo wangu yatakushinda.
Dada, usinitabie chakula cha usiku na kula huko huko, eh? Sawa dada.
Ng'ong'ong'ong'ongo mcheze na usirudi tena hapa. Maisha yenyewe ni ya shida, yani hata alijali lipo lipo tu. Umalaya tu.
She vipi?
Aisee, wewe dogo. Aisee, umeniharibia somo yangu bwana.
Samahani she.
Yaani hapa nilikuwa nimepanga nifungue saa 1 nikisikia adhana, alafu nikishafungua ile kachori, ndizi za kukaanga, kuku, sausage. Maana mke wangu anakuwa kanijazia hivyo vitu.
Hebu sikia basi, mbona unaongea sana kia wangu? Eh? Alafu mimi sikuelewi kia wangu. Mimi nakusimamisha vizuri, mwenyewe unakimbia mbio nini?
Ah, kumbe ni mtu wa heri.
Heri kabisa wangu.
Eh bwana.
Eh? Mbona kama hivyo kia wangu? Eh? Tatizo lako she mapepe sana. Eh?
Hebu ongea chap chap, unajua hapa
Mapepe sana. Sikia sasa. Mimi niko na biashara hapa mwanangu. Ah, eti mwanangu samani she saleko. Niko na kidogoli hapa na kisukuma hichi. Nataka hela tu kidogo nikapate chochote riziki. Si unajua mambo ya futari tena Ramadhani she wangu.
Afu hii simu mbona kama ni ya mke wangu?
Mke wako?
Na tena nimetoka kumnunulia kabla ya Ramadhani, maana nikisema ni hesabu tangu nimenunua hichi kidogoli kina siku kama 5 6 hivi. Akaniambia nataka smartphone. Basi baada ya hapo mimi nikamnunulia hiki. Sasa kimefikaje kwako? Ah, ise. Namba yangu hii hapa hii.
Sikia basi shehe, usiongee sana. Siuzi mimi, nishagaili.
Ha?
Siuzi. Poa, taonana.
Kamiko mpenzi wangu. Sikuwa umeleta hapa. Nikajua utanipeleka hata nyumbani kwako, hotelini. Si umeleta hapa chini ya miti. Kwa nini sasa?
Uko unataka tuongelee wapi?
Si hata ndani kwako.
Geto uendi.
Kwa nini sasa?
Geto uendi. Wewe unachukuliaje mshikaji wangu wewe? Yaani wewe geto uendi cha kwanza. Alafu cha pili na cha mwisho, yaani huwezi kunichomesha. Muda ule nakwambia kabisa, hapo naishi na sister yako. Bana, isije katokea zahama hapa tukashindwa kuelewana. Wewe unadhani nanili dada yako ananifikiria vipi pale kunikuta ndani pale?
Sio kwamba msamaha lakini mpenzi wangu.
Msamaha gani bana? Niachie kwanza. Toka basi. Niachie basi kwanza. Ongea na kusikia.
Au una mwanamke mwingine sasa hivi?
Ndo akili yako ilipoishia kufikiria.
Sasa kwani umeleta hapa hivi?
So nataka twende wapi?
Twende kwako.
Geto uendi, nimekwambia.
Kumbe sasa sababu kwa nini siendi?
Unamsikia jamani, vipi jamani? Geto uendi bobu. Eh. Wewe niambie hapa hapa tunaelewana, tuelewane, tuyamalize.
Hivi Kamiko unajikuta nani? Mimi nimetoka nyumbani nimegombana na dada yangu, nimemwambia asinihesabu chakula kwa sababu yako. Nakuja hapa unajua kunipotezea tu muda wangu. Haya, mimi naenda.
Mwana, sikia mimi nikwambie, nyumbani tungeenda unajua. Ila tatizo mdogo wangu yupo pale kaja. Afu mwenyewe unajua mwezi wa Ramadhani, unajua mimi ananichukuliaje. Mimi najua unanisikia hata kama usipogeuka. Fanya vitu vyako nini, mimi nitakuja maskani kwenu. Sijui kama unanielewa. Kwa mwana. Mtoto mwana anachanganya kichwa wangu. Dakika za mwisho ngoja kuniletea zesheni. Yaani mizozo kibao afu sielewi dakika za mwisho.
Kaka yangu, leo naomba nikupikie chakula kitamu, ila kwa sharti moja tu. Sitaki uvae vitensi, sitaki uvute bangi, sitaki uongee kiuni. Nataka uwe smart, hata baba na mama wakija tukute katika furaha.
Mdogo wangu, wewe kama unapika longuna usipike tu, mimi nidambue.
Kaka yangu, nikwambie kitu. Ni muhimu kuelewa kuwa mavazi ni sehemu ya utu wetu. Unapovaa hakikisha unavaa kwa heshima, sio tu kwa familia yetu, bali kwa wewe mwenyewe. Hivyo basi, unapoamua kuvaa kitu, fikiria kwanza kama kinakuonyesha ni mtu mwenye kujitambua na mwenye maadili. Heshima ya familia yako haijengwi na mtu yoyote, bali inajengwa na wewe mwenyewe. Kakaangu, na mavazi ni njia mojawapo ya kuonyesha hiyo heshima. Na kuomba kakaangu, badilika. Kakaangu, mbona unaondoka?
Kutane geto.
Kaka, ila badilika. We haya, hii dunia. Mwana, mimi ni mdogo kwako, ila nisikize kwa haya nitakayokuambia. Huu ni mwezi mtukufu, unakuja kwa mwaka mara moja. Kwa mambo unayofanya hayampendezi Mwenyezi Mungu.
Yaani shoga yangu, bora hata mimi umenisaidia. Maana mimi shonge mpaka nimechoka. Yaani nibakie kidogo tu niende nikatangaze msikitini. Na alivyo dharau sasa. Amekaa kimya. Muoneni huyu.
Hichi kikao cha wabunge, wakurugenzi au ni nini? Basi lele mwana mazungumzo.
Sasa rafiki zangu, mi bora niende, tutaonana kesho.
Hivi mnauza vocha hapa?
Hatuna kakaangu.
Kwa hiyo duka gani lipo karibu hapa?
Hata hatujui.
Simu zinapanda sana siku hizi mpaka najisahau. Potea njiani.
Umeona sasa mdogo wangu? Yaani sasa hivi unatembea mpaka na machizi. Yaani sasa hii ni at the maximum. Nengeneka tu. Yaani na unakoelekea utakuwa unakunywa ARV. Yaani na huko unakoelekea, yaani ule huko huko. Maana mdogo niambie hivi unaenda kula huko huko na ule huko huko, yaani ukiwa hapo umeshiba.
Hivi Kamiko, una akili kweli wewe? Sawa, nilikwambia ukiwa na muda uje nyumbani. Ndio unakuja bila kutoa taarifa. Ah, mimi sasa umetengeneza picha gani nyumbani? Dadangu ananionaje? Ananichukuliaje mimi sasa hivi?
Sawa, nimekosea mimi, samehe. Samehe sana mpenzi wangu, lakini mimi nilikuwa nimekuja tu tufuturu wote pale, umeona bana, lakini sikujua kama mtakuwa wote familia yenu nzima pale.
Hivi Kamiko, umelewa? Naona mko wawili eh? Sasa akili zako zikiwa timamu utanifuata, sawa?
Wa yenyewe hapa 4 5 hapa, mimi napita na yeye, twende geto.
Geto siendi na huna cha kunifanya. Unajua mimi nimekuita hapa kwa sababu ya jambo moja tu. Najua mara mwisho nilikujibu vibaya. Samahani.
Na sio kunijibu vibaya, yaani ulinikosea adabu. Yaani mtu mzima unamtishia paka. Hata kama nilikupa hela kwa sadaka, lakini haikutakiwa unijibu vile. Eti kwa sababu nimeweka mkono ndio nijibu vile. Haya, Mungu, zungumza haraka haraka bwana, mimi shehe mkubwa. Wakinikuta watu hapa wataniona mimi ni mtu wa ajabu.
Unajua hela yako siku ile ilinisaidia sana. Nililipa nauli. Nilinunua chakula. Sasa hivi nimeondoka nyumbani hamna hela ya chakula.
Eh? Kwani nikuulize swali? Babako si yupo? Mama, dada, kaka, shangazi, mjomba, ndugu zako wote ni wapo. Usinigeuze mimi nikawa kama mjomba wako. Alafu kitu kingine, usije ukasababisha nikaongea maneno ya shombo, swaumu yangu ikawa batili. Yaani maana yake swaumu yangu ikawa batili. Tumeelewana? Sikia nikwambie kitu. Kama unaweza kudanga danga. Ah, usidange mwezi wa Ramadhani. Kama unaweza kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kukuingizia pesa, fanya. Huo muda ambao unaongea na mimi kuomba hela ni bora ungetumia kwenye kufanya mambo mengine. Tumeelewana? Mimi nenda zangu.